Umejitambua kwamba wewe una hasira, tambua kwamba ni hatua ya kwanza kwenda kwenye uponyaji. Sasa Bright, umejitambua kwamba wewe una hasira na mwenzio ana hasira. Kwa hiyo inapotokea hali ya kutokuelewana, kila mmoja anapanda juu sana, na unajua hili ni baya. Sasa na kaka mmoja ananiambia, "Dokta, naona na wivu sana, naona nitaharibu uhusiano." Amejigundua yeye mwenyewe, kwa hiyo anatafuta solution. Kwa hiyo solution ya kwanza Bright, kama wote mwenye hasira, la kwanza ni kuwa waangalifu. Ni vitu gani ambavyo mwenzangu havipendelei? Alishasema havipenda, ni vitu gani? Kwa sababu isiwe inajirudia mara kwa mara ile hali ya kulipukiana. Yaani vitu gani ambavyo mwenzangu havipendelei? Hilo la kwanza. La pili, pamoja na ukiwa hata kama ukiwa mwangalifu, lazima kuna mahali tu utateleza. Hiyo hali ya kukoromeana itatokea. Sasa cha msingi pale ambapo unaona kwamba sasa hivi tunaingia kwenye gwaride la kukoromeana, la kukaripiana, vuta hewa kwa kutumia pua, toa kwa kutumia mdomo. Kabla hujasema lolote, no, kabla hujasema lolote, hapo ulipo, hebu fanya uone. Vuta hewa kwa kutumia pua, toa kwa kutumia mdomo. Fanya mara nne. Inatumika sana hiyo katika kuwafundisha wanajeshi wanaitwa makomando. Makomando ambao wanaingia yaani, ili usikasirike, ili usipaniki, ili uende sawa sawa na kitu ambacho unapaswa kukifanya, lazima uondoe ile hali ya msisimko inapokuwa imetokea jambo fulani. Na moja kati ya njia inayotumika ndiyo hiyo ya kupumua, wanaita deep breathing. Hiyo ni hatua ya pili. Sawa, pumua. Ukishapumua, kwa hiyo tayari unapata perspective, yani mtazamo mzuri wa hali halisi ilivyo. Kwa hiyo utaweza kuongea vizuri na kuweza kumwelewesha mwenzio. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba iwapo kweli mnapendana na mnaona hili litawapeleka pabaya, mwambie hili ambalo nimelisema kwa mwenzio.
Okay.
Lingine ambalo lipo ambalo nataka niliongezee hapo hapo, inaweza kweli mtakuwa tayari mshaanza kuongea, lakini katika kujibishana likatokea neno ambalo likasababisha mtu akalipuka tena. Na mwambie, "Mpenzi, tafadhali sana, tusije, mimi nakupenda, najua na wewe unanipenda, naomba tuliache hili swala, tutaliongelea kesho. Sawa, sio kwamba naliahirisha, lakini naona tunakuelekea sio kuzuri. Sawa, naomba tuliache ili, au tutaongea jioni kama ilikuwa ni asubuhi, au tutaongea baadaye hili swala." Kwa hiyo airisha, kwa sababu unajua tayari umeona kwamba tayari cheche zimeshaanza kuonekana kati yenu, na unajua cheche zikitokea inaweza kutokea moto mkubwa, mtakashindwa kucontrol. Kwa hizo ni hatua ambazo mnapaswa uzifanyie kazi, Bright.
Sawa.